Shetani akikupa mali atakunyang'anya siku moja, lazima akunyang'anye, hutadumu nayo milele.
Mm.
Hata leo tunaona leo wamewini masharti na matajiri wakubwa, it means ipo siku, ipo siku, ipo siku tu lazima ya kukute, ni lazima.
Mm. Mm.
Mungu akikupa mali ni lazima ataitaka mali yake siku moja, lazima ataitaka.
Mm.
Kwa sababu kuna jamaa mmoja nilimwambia hivi,
Mm. Mm.
shetani anapokupa mali anataka umuingizie mali zaidi aliyokupa.
Mm. Mm.
Naomba tuelewane hapa.
Yeah.
Shetani anapokupa mali anataka umuingizie mali zaidi alichokupa.
Mm.
Yaani kama amekupa 100% wewe umuingizie 1,000,000.
Okay.
Lakini ukimuingizia zaidi ya hapo, yani ukishuka makadirio yake, lazima mali yake atakunyang'anya tu. Na ndio kilichonikuta mimi. Ilifikia sehemu stoi kafara
Mm. Yeah.
kwa muda mwafaka uliokuwa nimepewa. Kwa hiyo akaona kabisa kile kiwango nilichompa huyu mtu atoe mali nayoitaka mimi hakifiki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dawa ni kumnyang'anya na nimpoteze, nimteketeze kabisa.
Yeah.
Ndio ilivyo.
Mm.
Shetani akikupa mali anataka umuingizie mali zaidi aliyokupatia na haidumu.
Mm.
Mungu akikupa mali ni mali yote yote inadumu, kwa sababu Mungu wetu ni mwema.
Okay. Mm.
Ndio.
Charles Mapunda anauliza, swali langu kwa hawa manabii tunawatofautisha na vitu gani ili kujua wakweli na waongo? Anaendelea kusema au atupe locations za makanisa yao yako mazingira gani, au tabia au staili zao za mahubiri bila kutaja majina yao.
Sawa, safi, swali zuri sana. Anaitwa nani huyu jamaa?
Charles Mapunda.
Charles Mapunda. Hongera kwa swali zuri, na nilikuwa nategemea swali zuri kama hili.
Mm.
Kwa sisi wa Kristo, kwa sababu hii sidhani kama Waislamu pia inawahusu sana, kwa sababu wenzetu wana dini tofauti na kwetu.
Mm.
Hii issue Waislamu hawana hayo mambo ya manabii wa uongo na mambo ya kijingajinga ya kipumbavu.
Mm. Mm.
Haya mambo yapo kwa Wakristo, mambo ya kipumbavu pumbavu. Na yaita ya kipumbavu kwa sababu wanaofanya ni wapumbavu.
Mm.
Si unaelewa vizuri?
Mm.
Sasa iko hivi.
Mhm.
Sasa unajua kuna tofauti ya mjinga na mpumbavu.
Mm.
Ya mjinga ujinga unamtoka, mpumbavu haumtoki.
Eh.
Sasa iko hivi.
Mm.
Neno la Mungu linatuambia kwamba ndio taa.
Mhm.
Neno la Mungu ndio taa ya kutongoza gizani.
Mm. Mm.
Giza linalosemwa hapa ni giza la kiroho, sio ile giza la usiku na mchana.
Mm.
Ni giza la kiroho. Sasa nabii wa uongo ni vigumu sana kumtambua kwa sababu pia anatumia jina la Mungu na Yesu. Ni vigumu.
Mm.
Usipokuwa na Yesu ndani yako au na neno la Mungu limekukaa ndani, hutawatambua.
Mm.
Huwezi. Huwezi. Na utaingia mkenge, huwezi.
Mm.
Na inakuhakikishia huwezi.
Okay.
Sasa ili kuwatambua, neno la Mungu liko wazi.
Mm.
Neno la Mungu liko wazi kabisa. Shida ya wanadamu, hatusomi neno la Mungu. Limewafunua kabisa humo ndani kwenye Biblia. Limewafunua kila sehemu, kila mahali wamefunuliwa. Hizo takataka zimefunuliwa.
Mm.
Watu leo kibaya zaidi wanataka kusikiliza badala ya kusoma. Ndio shida ya watu tulionao.
Mm.
Yaani mtu badala asome anasikiliza.
Mm.
Hawa manabii wa uongo, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, hutakaa uwatambue kamwe kwa sababu husomi neno la Mungu, na neno la Mungu limewafunua humo ndani kwenye neno lake.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema tutawatambua kwa matendo. Ni matendo yapi yanayotajwa hapa rafiki yangu? Matendo yanayotajwa hapa ndio kama hayo. Kwa mfano,
Mm.
leo tuko nyakati za mwisho.
Mm.
Nyakati za mwisho tunazozisema kwa sisi wa Kristo tunaamini Yesu anarudi. Sisi tunaelewana?
Mm.
Tunaamini Yesu anarudi mapema.
Mm.
Sasa hawa ndugu zetu, hizi takataka, mimi naziita ni takataka.
Mm.
Au manabii ni takataka kwa sababu kwanza leo hatuna nabii.
Mm. Mm.
Nabii kwa mujibu wa neno la Mungu, nabii wa mwisho alikuwa ni Yohana wa Ufunuo, ndo nabii.
Okay.
Kuna watu ambao Mungu anawafunulia njozi, wapo.
Mm.
Nabii wa mwisho alikuwa ni Yohana wa kitabu cha Ufunuo, ambapo ameandika kile kitabu cha Ufunuo.
Mm.
Ufunuo maana yake ni wazi, ameyaweka yale mambo wazi ambayo yanakuja kutokea muda si mrefu.
Mhm.
Sasa hawa manabii, hizi takataka zinakaa zinawadanganya watu, badala ya kuhubiri neno la Mungu, kumhubiri Mungu, kuwahubiri watu waache maovu, kuhubiri nyakati za mwisho ambazo Yesu anarudi, watu wasije wakakutwa dhambini.
Mm.
Wao wanachohubiri leo, njoo kwa nabii fulani upate utajirisho, njoo kwa nabii fulani upande cheo, Njoo kwa nabii fulani upate gari, njoo kwa nabii fulani upate kazi, njoo kwa nabii fulani biashara yako iende.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hicho ndo wanachokihubiri. Ni kama waganga wa jadi. Hawana tofauti na waganga wa jadi, sema wao wamekuja kwa kigezo cha neno la Mungu, lakini hizi ni takataka tu ambazo ni waganga wa jadi ambao wamevaa majoho ya kumtukuza Mungu na wakati kumbe ni waganga wa jadi.
Mm. Mm. Okay.
Sisi tunaona vizuri.
Yeah.
Kwa hivyo kwa akili tu ya kawaida, unapoenda kwa nabii, badala ya kumhubiri Mungu, kumhubiri Yesu, kuhubiri wanadamu waache uovu, kuhubiri wanadamu tuko nyakati za mwisho, wamrudie Mungu, waache maovu.
Mm. Mm. Mm.
Wao wanahubiri mambo ya utajirisho, wanahubiri mambo ya vyeo, wanahubiri njoo mambo ya uponyaji, sio wanahubiri nini?
Mm.
Kwa Yesu. Mungu wetu ni mwaminifu.
Mm.
Mungu ni mwaminifu.
Mhm.
Ukija kwa Mungu, haya mambo yote yanaisha. Mungu ni mwaminifu. Mwabudu tu Mungu kwa uaminifu. Mambo sio kupata kazi, mambo sio kupanda vyeo, mambo ya biashara zako ziende.
Mm.
Mungu wetu ni mwaminifu. Ukifanya biashara zako kwa misingi halali ya kibiashara, ukaweka value ya biashara yako, wateja watakuja tu.
Mm.
Huna haja ya kwenda kuombewa na nabii muongo utakataka.
Mm.
Sisi tunaona vizuri.
Yeah.
Leo ukiingia kwenye makanisa yao, wanaombea watu, wakifanya tu mikono hivi, watu wanaanguka. Sasa unakaa unajiuliza, hawa watu watasikiliza neno la Mungu muda gani?
Mm.
Kila muda ni kuanguka na mapepo.
Mm.
Kwa Mungu brother, hakuna mapepo.
Mm.
Mungu yani ukifika kwenye kanisa la Mungu hakuna mapepo.
Mm.
Hilo pepo litaingiaje?
Okay.
Hakuna pepo pale.
Mm.
Hilo pepo linasogeaje?
Mm.
Kwa nyumba ya Mungu, kwa nyumba anayomiliki Yesu, pepo halipo hata kidogo. Kwa hiyo makanisa yao siku hizi yamekuwa ndo hayo tu ya kifasheni, njoo tukuhubirie, njoo ufanye hivi, fanya hivi, toa sadaka mingi.
Mm. Mm.
Leo wanaponya watu kimiujiza.
Mm.
Naomba tuelewane.
Yeah.
Leo wanaponya watu kimiujiza. Yesu alipokuwa duniani hapa, ukisoma vile vitabu vya Yesu, vile vitabu vya Marko, Mathayo, Yohana na Luka, Yesu aliwafuata watu na kuwaponya.
Mm. Mm. Eh.
Kila alipokuwa akipita Yesu anaponya watu na anafanya huduma ya uponyaji na misaada huo.
Mm.
Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Waulize hawa watu leo wanatembelea hata mahospitali kwenda kuwaponya watu walio kwenye vitanda.
Mhm.
Hebu atupe hata ushahidi, aje mmoja ambaye ameenda pale Muhimbili, kwa sababu watu wana shida brother, akamponya akiwa pale kitandani, na huyo mtu akanyanyuka akatembea.
Mm.
Si unanielewa vizuri?
Mm.
Hawawezi kwa sababu wanafanya maigizo. Shetani hawezi kuponya. Shetani ni muigizaji, mtu ambaye hawezi hata akaumba mchanga.
Mm.
Ibilisi haumbi hata mchanga, hana uwezo huo. Mchanga anaumba Mungu kwa sababu ndiye muumbaji na ndiye anaweza kukuponya au asikuponye kwa kadri atakavyoona inafaa.
Yeah. Mm.
Kwa hivyo hawa manabii wa uongo kuwatambua, tunawatambua kwa matendo yao pia wanaoyafanya, kwa sababu neno la Mungu limesema.
Yeah.
Mimi ni Mwadventista Msabato. Ukisoma kitabu cha Isaya 28, neno la Mungu linasema na waende kwa ushuhuda,
Mm. Mm.
na waende kwa sheria na ushuhuda.
Mhm.
Wakienda kinyume na hapo, bila shaka na kwao hakuna asubuhi.
Yeah.
Neno la Mungu linasema liko wazi.
Mm.
Ushuhuda ni nini na sheria ni nini?
Mm.
Tunajua kabisa neno la Mungu limebeba sheria ndani yake.
Yeah.
Je, hawa watu wanaenda kwa hizo sheria au wanajiendea endea tu?
Mhm.
Wana ushuhuda wa neno la Mungu? Je, wanaenda na neno la Mungu?
Aha.
Kwa hivyo bila kuwa na neno la Mungu ndani yako, hizi takataka hutaweza kuzijua na hutaweza kuchuja takataka ni ipi, kitu fresh ni kipi.
Mm.
Utajikuta huko kwenye mkumbo, umeenda kwenye makanisa, umepewa maji ya upako, umeombewa sijui na nini nini, kumbe ni hakuna kitu, ni uongo mtupu, wanakudanganya, wanakupotezea muda. Mtafute Mungu kwa kadri utakavyoona inafaa.
Mm.
Soma neno lake umfahamu Mungu. Mungu anapatikana kwenye neno lake, sio kwa mitume na manabii.
Mm.
Narudia tena, Mungu anapatikana kwenye neno lake.
Mm. Mhm.
Kwa Islamu anapatikana kwenye Kurani, unamfahamu.
Mhm.
Kwa Kristo anapatikana kwenye Biblia, unamfahamu Mungu kupitia neno lake, sio kwa manabii, sio kwa shehe, sio kwa sababu shehe ni mwanadamu, anafanya dhambi.
Mm. Mm. Sure.
Huwezi kuweka matumaini kwa shehe.
Mm.
Ukija kwa nabii, huwezi kuweka matumaini kwa nabii.
Mm.
Weka tumaini kwa neno la Mungu ambaye limemfunua yeye, utamuelewa na utamuona.
Sawa sawa.
Kwa hizo takataka kwa akili ya kawaida huwezi kuzijua, ni mpaka usome neno la Mungu utawajua.
Mm.
Neno la Mungu liko wazi, sema watu shida hawasomi.
Mm.
Ya mtu anataka tu mwambie tutawafahamu vipi, na wakati neno hasomi.
Mm. Mm.
Soma neno la Mungu, limeeleza vizuri, limesema siku za mwisho kutakuwa kuna manabii wa uongo.
Yeah.
Tena limesema vizuri, kusoma Mathayo 24, limeeleza vizuri.
Mm.
Wataibuka manabii wa uongo, watafanya miujiza. Tena hiyo wanaoifanya leo ni michache.
Mm.
Atakuja yule nabii wa uongo ambaye ndiye Ibilisi, atashusha moto kutoka mbinguni na tutaamini ndiye Mungu.
Mm.
Sasa kama haya matendo machache leo yanakuaminisha kwamba huyu ni mtumishi mwema wa Mungu, je, huyu ambaye ni Ibilisi na shetani akija akishusha moto utaamini ni Mungu? Utaamini na utamkimbilia kwamba ndiye Mungu, kumbe siye.
Mm.
Kwa hivyo someni neno la Mungu, limewaweka wazi kabisa hawa.
Mm. Yeah.
Hawana, yani mimi labda niseme
Mm.
hawa ni babaishi na wajua, hawanifanyi chochote.
Mm.
Yaani mimi leo ukisema labda tu nimeacha kwenda kanisani, nimeacha tu kwenda kanisani kwa sababu zangu.
Mm.
Ukisema labda nimepata shida za maisha, nimepata tu shida za maisha, naelewa kwa sababu ni mwanadamu. Mwanadamu yeyote atapata shida. Kina Ibrahim walipata shida, Musa walipata shida mpaka wanakufa.
Mm. Yeah.
Kwani Musa amekufa akiwa tajiri? Si akiwa maskini?
Yeah.
Si tunaelewana?
Yeah.
Wote wamekufa akiwa ni maskini, lakini wamekufa wakiwa wanamjua Yesu, wanamjua Mungu na Mungu wakiwa wamempokea.
Mm.
Si unaelewa vizuri? Kwa hivyo Ibrahim amekufa akimjua Mungu, na leo tunaambiwa ni baba wa imani. Kwa imani wa Kristo na Waislamu tunamjua Ibrahim au Abraham ni baba wa imani.
Mm. Mm.
Musa tunaelewa alichokifanya kuwatoa wana Israeli kule Misri kuwapeleka mpaka kwenye nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Sisi tunaelewa vizuri?
Mm.
Na hakufika, lakini alikufa, lakini amekufa na tumaini la kwamba Mungu kamemchukua, amemlaza mahali salama, na kaburi la Musa lilifichwa mpaka leo halijulikani.
Mm.
Sisi tunaelewana vizuri?
Mm. Mm.
Kwa hivyo hawa manabii wa uongo wasiwadanganye.
Mm.
Cheo, mali hazikupeleki popote, utakufa utaziacha. Anachokifanya hapa shetani ni kukufanya ukashindwa kusoma neno la Mungu, ukakaa unawaza utajiri, mambo ya manabii wa uongo wanakudanganya.
Mm.
Soma neno lake Mungu, amejifichua.
Mm.
Mungu hakutuumba tuwe matajiri. Hakuna andiko linalosema Mungu katuumba tuwe matajiri, halipo.
Mm.
Mungu katuumba tumtukuze Mungu wetu, tuishi.
Mm.
Sema baada tu ya dhambi kuingia ndo tunapata hizi shida zote sababu ya dhambi, unaona.
Mm. Mm.
Lakini Mungu alituumba kwa matumainio kwamba tumtukuze yeye na tumwabudu, si unanielewa?
Yeah.
Kwa hivyo sehemu ukipata utajiri ndani ya maisha haya ya dhambi ni baraka kutoka kwa Mungu, usijivune sana.
Sawa sawa.
Na sio kwamba eti wale wasiokuwa na utajiri Mungu hajawabariki.
Mm.
Mungu kambariki kila mwanadamu.
Mm.
Na kuna watu wanakufa kwenye umaskini, lakini sio kwamba eti Mungu hawapendi.
Mm.
Anawapenda watu wote, wote ni wa kwake. Na kuna watu ambao wanakufa kwenye utajiri.
Mm.
Ibrahim alikuwa ni tajiri, tunaelewa kabisa.
Mm.
Alikuwa na mali nyingi sana Ibrahim.
Yeah.
Si unanielewa?
Yeah.
Kwa mfano ni huo, Musa amekufa kwenye umaskini, Ibrahim alikufa kwenye utajiri, akiwa ni tajiri, akiwa na mali nyingi, mpaka anamzaa Ishmaeli na Isaka, akiwa ni mtu ambaye ni mtu wa mali nyingi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri tunaelewana.
Yeah.
Ndio.
Kuna mwingine ameuliza swali hapa, anasema watu gani mashuhuri uliowaona kuzimu na wataje kwa mafumbo?
Ni wawili.
Mm.
Yes, ni wawili. Mmoja ni mtu wa kawaida lakini ni tajiri.
Mm.
Alafu mmoja ni mtumishi.
Mm.
Ya, ni mtumishi ana kanisa lake moja kubwa tu.
Mm-hmm.
Ndio.
Hilo kanisa kwa mafumbo, nafikiri hilo ndio lengo lake labda.
Kanisa kwa mafumbo, hasa nikimtajia kanisa sitakuwa tayari nimeshataja maeneo na nini ya.
Mm.
Leo tu kwamba ni wawili.
Mm.
Yes, mmoja ni mtumishi.
Hilo kanisa lake liko wapi?
Liko hapa Dar es Salaam. Kuna maeneo lipo. Nitaeleza tu, nitaingia kwenye comment afu nitaeleza, si vizuri kueleza hapa.
Mm.
Nitamjibu, nikiingia kwenye comment nitamjibu kwenye comment, yes.
Mm. Unajua hata ukisema hiyo sehemu,
Ndio.
hiyo sehemu lazima itakuwa na makanisa mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hata yeye wazo lake litampeleka ni kanisa fulani.
Sasa ile ni kubwa sana.
Mm.
Yes, ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Ndio.
Haya, mahusiano yako na Zainati kwa sasa yako vipi na mamake mdogo?
Nilivyotoka Mwanza niliachana nao, nilikimbia kule, nikaja Dar es Salaam.
Mm.
Ile namba nilikuwa naitumia yenye namba zao nilibadilisha.
Mm.
It means nilitupa kabisa.
Mm.
Kwa sikutaka tena kuitumia. Kwa sababu kipindi kile nilikuwa mtu maarufu na pesa na majigambo mengi, sasa hivi nilikuwa sina hela.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi niachane nao.
Mm.
Ya kwa staili hiyo.
Uchumi wao ulikuwa mzuri.
Wanakaa Capri Point, wenyeji wa Mwanza nafikiri wanaelewa kule.
Huhisi inaweza kuwa ni nafasi nzuri pia kwa sasa hivi kurudi, labda ukazungumza nao, kuna namna wakawezesha vitabu vikawa vingi.
Sio rahisi kwa sababu unajua kipindi kile nilikuwa natembea nao kishirikina.
Eh. Mm.
Kwa sio rahisi kwa ya ilikuwa physical, lakini sio rahisi kwenda kwa mtu sasa hivi ukaongea.
Kishirikina lakini ilikuwa physical. Mm.
Kwanza zama zimebadilika.
Sawa, wapo, ananifahamu, nikifika tutasafi, tunasalimiana, lakini kuna ile kwamba kuonana naye kwa sababu sina kitu ni tofauti.
Mm.
Kwanza nahisi wameshaenda pale sana Igoma na sana, nafikiri ameshaenda pale sana akakuta sipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ataona kama vile nilikuwa simtendei haki, kwa nini sikumwambia?
Eh.
Ya, kwa hivyo nilitaka hiyo hivyo tu. Ndio.
Hivi ukikutana naye sasa hivi itakuwaje?
Vizuri tu.
Yaani picha gani itakuja hapo?
Picha itakayokuja sielewi chochote, lakini ninachoelewa mimi ni kwamba kwa sababu sema ndo ile kwamba Zainati, mimi nakumbuka hata wakati huu mwisho mwisho ndo alikuwa mwanamke wangu wa mwisho ambaye nilikuwa naye.
Mm. Mm. Mm.
Yes, kwa hivyo sielewi picha gani itakuja, lakini tutasalimiana tu kama wapenzi, tulikuwa wapenzi na nini, sidhani, kwa sababu najua pia nitakuwa nimemuumiza na yeye kwa sababu nilivyoondoka sikumpa taarifa, yani niliondoka kienyeji.
Mm.
Kwa hivyo najua ameshakuja pale Goma sana, basi nilipokuwa nyumba yangu kuniulizia, kunitafuta akanikosa.
Mm.
Unajua kwa mwanamke yote alikuwa anakupenda, alafu akaja akakukosa, lazima atajua huyu bwana alikuwa kumbe ananifanyia hivi dharau na nini, mwisho wa siku ndio hivyo.
Mm.
Sasa kama mapenzi yatakuwepo kwa sababu anajua labda nimemuumiza kwa sifa fulani. Najua sasa hivi kesha sahau, ana mambo yake mengine.
Lakini namna ambavyo unawaza wewe, huwezi jua naye atawazia vipi.
Ndio. Ndio.
Pengine unapowaza yeye anaweza siwaze hivyo.
Nimeahidi kwamba siku moja nataka nimtafute na nitapiga naye picha, nitaipost.
Eh. Mm.
Yes, lazima iwe hivyo.
Mamake mdogo vipi?
Yupo na alikuwa ni kiumbe wa hatari sana.
Mm.
Naposema kiumbe wa hatari sana, alikuwa ni miongoni mwa wanawake wazuri duniani.
Mm. Mm.
Yes, yupo.
Lakini pia
Ndio.
kwa sasa hivi sidhani kama inaweza kuwa nzuri sana kuonana nao.
Ndio. Yeah, sio vizuri.
Labda hii story sasa wasijue maisha yako sasa, kwa sababu wakipata picha, kwa mfano wakipata hii simulizi, si wakiangalia kuna yule sehemu ndugu yao yule unajua kilichotokea.
Ndio. Yes, yeah, wasielewe. Ndio. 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 Ndio, yeah, itawauma sana. Yes, kwa hivyo ni ngumu sana, ngumu sana, lakini ni ngumu sana.
Eh. Mm.
Ndio.
Sawa, ngoja. Huyu mtu aliuliza maswali mengi.
Ndio.
Okay. Anauliza haufikirii kurudi kuwa mwalimu? Maana ndo taaluma yako, sijui nini, sijui kipindi kile.
Ualimu haukuwa kazi by professional.
Mm.
Ualimu niliufanya baada ya kuwa nimemaliza form 6 hapo Minaki.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilivyofika kule, kwa sababu sikuwa na issue ya kufanya, nilichokifanya ni nini?
Mm. Mm.
Nika recruit watoto baadhi wa mtaani pale na wengine walikuwa wanajiorganize wengine, na kuna jamaa wangu mmoja pia ni mwalimu. Kwa hivyo tulichokuwa tunakifanya, tulikuwa tumefungua kama kituition, tunawafundisha.
Mm. Mm.
Ndio baadaye nikaja nikapata kishule fulani hivi ni cha binafsi.
Mm.
Kiko maeneo ya Buongo, kwa ni kizuri tu. Kwa hivyo nilikuwa nafundisha pale, lakini na nilikuwa nafundisha pale ni kama vile walimu wa kujitolea temporary tu unafundisha, lakini sio by professional yangu hiyo.
Mm. Mm.
Ya, lakini ualimu nilikuwa nafundisha tu kujipatia fedha kipato, lakini sio taaluma yangu mimi.
Mm. Mm.
Ndio.
Anasema tueleze kwa undani kuhusu TV ya asili ile uliokuwa unaitazama ukutani.
Ndio. Ndio.
Je, ina picha za namna gani?
Ndio.
Ina sauti?
Ndio.
Black and white?
Ndio.
View ya engo gani?
Ndio.
Je, kuna kamera za asili zimesambaa angani na maeneo yote ya dunia?
Ndio. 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 Labda tu niwaambie hivi, watu waelewe, shetani ana nguvu sana.
Mm. Mm.
Shetani ana nguvu, sio kwamba ana nguvu za kutushinda kushikamana na Mungu, hapana.
Mm.
Shetani ana nguvu za asili.
Mm.
Unajua shetani wakati anamwasi Mungu anatupwa kutoka mbinguni, alitupwa na uwezo wake wote.
Mm. Mm.
Hakunyang'anywa hata nukta ya uwezo aliokuwa amepewa na Mungu.
Mm.
Mungu aliamua kufanya vile ili hata malaika waliokuwa wanamwabudu wasije wakaona kama Mungu ni dikteta.
Mm.
Kwa alitupwa na uwezo wake wote aliokuwa amepewa. Kwa hiyo shetani mambo anayoyafanya, kama nilivyosema hapo awali, itafikia sehemu atashusha moto kutoka angani, watu wataamini yeye ndio nani?
Mm. Mm.
Ndiye Mungu. Kumbe siye, ni mdanganyifu tu.
Mm.
Hii TV nilikuwa nikiangalia mle ndani ni picha ilikuwa inaonekana kawaida.
Mm.
Malkia alikuwa akiniambia angalia ukutani, naangalia naona kabisa ni picha ya kawaida.
Mm.
Yaani kama vile naangalia hivi watu live.
Yeah.
Unaona, yes, bali naona naangalia ukutani.
Mm.
Anaambia kwamba namtaka huyu, namhitaji huyu, 1 2 3. Kwa hiyo nawaona kabisa ni fulani fulani.
Mm.
Kama nilivyosema, uwezo nilokuwa nao kipindi kile nilikuwa nikiwaangalia hivi na uwezo wa kuangalia hata napoenda kufanya tukio na waona ndio hao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikiwa note, picha haitoki kwenye akili kwa uwezo nilokuwa nao.
Mm.
Kwa hivyo ilikuwa ni picha tu ya kawaida, hakuna kamera wala nini. Leo ukienda kwa waganga, kuna waganga fulani, sijawahi kushuhudia hiyo kwa sababu mimi sijawahi kuona, lakini tuna sehemu tunasikia watu wanasema, wanakuambia angalia kwenye chungu.
Mm. Mm.
Ukiangalia kwenye chungu kama ameweka maji, unaona kabisa picha labda ni ya mama yako, sijui ndugu zako, wale wanaokufanyia visanga. Kwa hiyo unaona kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ndio utaalamu unaotumika ni ushetani tu, ni aina fulani wanaita magic nini, maigizo tu.
Mm.
Yeah.
Huyu hapa anauliza kwamba hao viumbe wenye huo kwenye huo ulimwengu, anauliza wanaweza kwenda kwa mfano Mars. Mars ni ile sayari, na je, wana uwezo wa kusafiri kutoka sayari moja kwenda nyingine?
Ndio. Ndio. Ndio.
Anauliza huyo mtu.
Shetani ana uwezo wa kusafiri ulimwengu mzima. Ukisema dunia ni hii tuliopo.
Mm. Mm.
Ulimwengu mzima, ulimwengu it means na sayari zake.
Mm.
Dunia, yani ni ulimwengu, kuna dunia humo humo, kuna Mars, Jupiter na sayari zote ndio ulimwengu.
Mm.
Kwa hivyo Ibilisi ana uwezo wa kuingia kila sayari. Sasa hawezi kuenda kwenye sayari ambayo hakukaliwi na mtu.
Mm.
Yeye yuko hapa na Mungu alimtupa duniani, alichagua dunia hapa kwa sababu kuna watu, nia yake ni kuwapoteza watu na kuwadanganya watu.
Mm.
Sasa ataenda Jupiter kufanya nini?
Mm.
Lakini uwezo huo wanao, wanaenda, Mungu hajawalimiti.
Mm.
Sehemu yoyote wanaingia, sayari yoyote. Ukisoma Biblia kuna mahali ukisoma kitabu cha Ayubu, Mungu anamuuliza shetani kabisa, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Shetani akamwambia ndio nimemwona. Kwanza Mungu alimuuliza unatoka wapi wewe shetani?
Mm.
Akamwambia nimetoka kuzunguka zunguka huko ulimwenguni duniani. Yaani kwamba kuna sayari kumbe nyingine anazokuwa na anapita pita, anatembea tu, hajazuiwa, anatembea. Lakini sayari ya dunia ameweka makazi kwa sababu kuna mwanadamu. Nia na madhumuni ni kumdanganya mwanadamu aangamie.
Mm.
Yes. Kwa hiyo ana uwezo wa kwenda sehemu yoyote.
Wewe kipindi hiko uwezo huo ulikuwa nao?
Nilikuwa na uwezo wa kwenda duniani hapa kwenye dunia hii. Ndio uwezo wangu.
Sayari nyingine ulikuwa uwezi.
Hapana, sikuwahi kufanya hivyo.
Watu kama kina Malkia wale vipi? Ulikuwa na uwezo huo?
Malkia ni jini, obvious ni majini wale. Kwa hiyo wanaenda sehemu yoyote.
Mm. Mm.
Uwezo wanao, kama nilivyokuambia shetani alitupwa na malaika zake hao.
Mm.
Kwa hiyo uwezo huo wanao.
Mm.
Ndio.
Mwingine anauliza hivi, je, hukuwahi kufikiria kufanya mapenzi na Malkia? Na je, kama angetaka ingewezekana?
Sidhani kama kuna mtu anaweza kufanya mapenzi na jini kama hataki.
Mm.
Labda lije linakutaka lenyewe. Lile malkia ni jini.
Mm. Mm.
Na uwezi ukafanya, ni kama vile unafanya mapenzi na upepo. Upepo na utaufanyia vipi?
Yeah.
Huwezi kufanya nao mapenzi. Kwa hiyo yule ni kama mapepo. Alikuwa anakuja pale unaonana naye live, lakini mwisho wa siku anapotea.
Mm.
Mtu hivyo unafanya naye vipi? Na kwanza tamaa inaanzaje?
Mm.
Umeona kabisa ana nguvu ambazo ni sio za kawaida. Hiyo tamaa inakuja inatokea wapi?
Mm. Mhm.
Hakuna tamaa hiyo.
Mm.
Haipo. Na kama nilikuwa na uwezo wa kufanya mapenzi na wanawake wazuri nchini ambao nilikuwa nao, kwa nini mtamani tena malkia?
Mm.
Na wakati nilikuwa na wengine wazuri.
Mm.
Kwa hivyo isingewezekana na haisingewezekana. Labda yeye angeamua yeye, aruhusu yeye hiyo, lakini mimi nisingeweza.
Mm. Yeah. Mm. Ulituambia kwamba kule kuna watu ambao muda wote wanafanya hilo tendo la ngono muda wote ambao hawapumziki.
Ndio. Ndio.
Mtu kauliza hapa, hao wanaumia au wanaenjoy?
Ni adhabu. Kwani ukipewa adhabu unaumia au unaenjoy? Na mimi nimuulize swali.
Mm.
Labda tuje kwenye akili ya kawaida.
Mm.
Ukifanya mapenzi na mwanamke ngono, kwa sababu kinachozungumziwa hapo ni ngono, kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe unahisi nini?
Mm. Mm.
Wewe unajisikiaje?
Mm.
Kwa hiyo unavyojisikia wewe ndo hata wale wanavyojisikia. Kwa hiyo ile ni adhabu ya kukiuka masharti.
Mm.
Na adhabu it means ni unapompa mtu adhabu it means ni muumize ile adhabu ili asirudie tena kufanya lile tendo.
Mm.
Kwa mfano, unapopita pale jeshini, nichukulie mfano Lugalo, ukapita kwenye lile eneo walilozuia kupita, au ukapita kwa miguu, wakikukamata wanaweza kukuambia tunaomba ulime eneo lote kuanzia hapa Lugalo unapoanzia mpaka mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni adhabu.
Mm.
Wewe utajisikiaje? Kwa hakuna adhabu ambayo ina raha.
Mm.
Adhabu yote ina machungu. Kwa watu wanapata uchungu, wanaumia, lakini hawana cha kufanya mpaka siku watakapokufa.
Mwanzo mwisho ni uchungu au kuna muda unasikia raha? Maana unajua ukiwa unafanya lile tendo kuna wakati unakuwa bwana.
Unafanya lile tendo una raha, lakini inafikia sehemu unachoka. Unajua mwanadamu hakuumbwa afanye ngono maisha yote.
Mm. Mm.
Ngono pia ina muda wake.
Mhm.
Mapenzi, si ndio?
Mm.
Unafanya mapenzi dakika mbili unapumzika, si ndio?
Mhm.
Sasa wewe fikiria wale watu wanafanya ngono masaa 24 mwaka mzima.
Mm.
Watakuwa ni watu wa aina gani? Watakuwa kwenye akili gani? Kama nilivyosema kule kuna wanawake wengi.
Mm.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo kazi yao ndio hiyo.
Mm.
Wale jamaa walienda kwa ishu nyingine kama nilivyosema awali, lakini kwa sababu walikuta wanawake kule wazuri na kule wanawake wote ni uchi, yani kule ni uchi tu, sio wanawake wanaume. Kwa hiyo kile kilichowapeleka kule walishindwa kukifanya, wakajikuta wameingia kwenye tamaa ya nini?
Mm. Mm.
Tamaa ya kufanya ngono. Kwa hiyo walifanya tu ngono, toka siku hiyo wanawake wote kwenye ule mji wanawashughulikia wao masaa 24, wiki nzima, mwezi mzima, mwaka mzima, mpaka watakapokufa.
Ah.
Hiyo ndo adhabu yao.
Mm.
Ndio.
Anasema ulibahatika kujua jina la Mungu Bonge?
Hapana, niliambiwa ni Mungu.
Mm.
Basi.
Au kubahatika kujua.
Hana jina, ni Mungu. Ndio nilivyoambia wewe ni twende kwa Mungu tukaeleze shida zetu.
Mm.
Kwa hiyo niliambiwa ni Mungu. Hana jina tofauti na Mungu.
Mm. Okay.
Ya ndio jina lake hiyo.
Mwingine anauliza hivi, wakati unafanya ile vitendo vile, kufanya tendo la ndoa sana, sijui wanawake wanaume kuingilia vile, na sasa hivi ulikuja kuwa umetoka kule umeacha, haijakuletea shida sasa hivi, kwa maana ya pengine labda uwezo ukawa umepungua, ukapata athari fulani?
Hapana, niko vizuri.
Mm.
Niko vizuri tena naweza nikasema zaidi ya nilivyokuwa.
Mm.
Niko vizuri zaidi.
Okay. Sawa. Anauliza hivi, je, uzao wako ambao ulikuwa unachukuliwa na Malkia na kupelekwa kuzimu, kwa kazi gani hasa na ataukomboa vipi?
Ndio. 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 Ndio.
Yaani utaukomboa vipi?
Ndio. Ndio.
Mm.
Siwezi kuukomboa.
Mhm.
Kama nilivyosema, wakati nikiwa kule chini Malkia ananipa maelekezo, aliniambia nitakapofika duniani inapaswa nitafute mwanamke ambaye nitakuwa nazaa naye.
Mm. Mm.
Na huyu mwanamke nitakapokuwa nikizaa naye, hawa watoto watakuwa ni mali ya Malkia.
Mm.
Si unanielewa vizuri?
Aha.
Kwa hivyo mimi nikataka mwanamke ambaye nilimchagua yule shemeji yangu, baadaye nikamchukua kama mke wangu kwa sababu kwanza alikuwa ni mzuri, afu pili nitaka tu nimuonyeshe nyodo zake na malingo kwamba havifai.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilimmiliki kwa staili hiyo. Kwa watoto wangu wote, hata wale niliozaa na Zainati, nikazaa na yule mama yake mdogo, nikazaa na huyu mke wangu pia.
Mm. Mm.
Almost walikuwa kama watoto wanne kwa sababu mama yake mdogo alinizalia mapacha.
Mm.
Hao wengine walizaa mmoja mmoja, wale wote walichukuliwa.
Mm.
Kwa hawawezi kurudi.
Hawezi kurudi.
Hawawezi kurudi. Kwa sababu alikuwa ni maagano.
Ulivyokuwa unaenda kule ulikuwa unawaona?
Toka nimetoka kule sikuwahi tena kurudi chini.
Mm.
Sikuwahi tena kurudi. Na sikuwahi kuwaona. Yaani toka
Tafsiri yake pale inakuwa wamekufa au inakuwaje? Au wapo wamekuwa viumbe fulani wengine?
wale wanachukuliwa wamekuwa viumbe wengine kwa sababu wangekuwa wanakufa na ningeambiwa niwatoe, lakini wale walikuja wanachukuliwa na Malkia alikuwa anakuja wanawachukua live.
Mm. Mm.
Kwa wanaenda nao.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ina maana inawezekana wewe una kizazi kule.
Ndio, na kizazi kule.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mwingine anasema ulisema atataja ile dawa ya kukupa nguvu ya kutoa dozi ya kimkakati.
Ndio. Ndio.
Atuambie inapatikanaje.
Ndio.
Eh.
Dawa bana ile bado, lakini kama nilivyosema mti ipo Nzega na kuna mwingine ni wa kuchanganywa kwa Mwanza kule.
Mm. Mm.
Kwa ni namna tu ya kutengeneza na mambo mengine yaendelee.
Mm.
Labda tu pia ni washauri wanaume waache sana kufikiria haya mambo.
Mm.
Unajua mwisho wa siku mwanamke hakomolewi. Huwezi kumkomoa mwanamke hata siku moja.
Mm. Mm.
Mungu ameumba tendo la ndoa kama starehe na ni kwa wale tu walioko kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Sasa usije ukadhani kwamba utamkomoa mwanamke. Mwanamke umkomoe sana sana, utajikomoa leo wewe, kwa sababu kuna magonjwa mengi yameingia, unaweza ukaambulia ni magonjwa tu.
Mm. Mm.
Kula vizuri, fanya mazoezi, boresha mlo wako, achana na ile mitindo mibovu ya kuangalia video za ngono, ya kushiriki mambo ya kujichua na mambo mengine, itakusaidia.
Mm. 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 Mm.
Yes, usipende sana. Mungu alituumba na nguvu. Bahati mbaya sana leo tunakula kula mavyakula ambayo yanatupeleka tunakuwa na manguvu ya nani nani, tunapungukiwa nguvu.
Mm.
Lakini tofauti tu na dawa, hata kama dawa hamna, una uwezo wa kukava hiyo nani.
Mm.
Yeah.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa. Mwingine anasema nakumbuka akisema hizo nyumba zake, nyumba ambazo ulijenga kule ilikuwa ni Bongwa, Bongwa, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna kitu uliweka pale.
Ndio.
Zile nyumba sasa hivi wakikaa watu wengine hawapati shida yoyote.
Ndio. Kama nilivyosema, kila kitu nilichokinunua kilikuwa ni na nembo ya kwao kwa mujibu wa Malkia alivyoniambia.
Mm. Mm. Mm.
It means hata zile nyumba kipindi naziuza, niliziuza kwa mtu ambaye alikuwa ni wa kwao.
Eh. Mm.
Okay.
Na mpaka sasa isitoshe anakalia mtu wa kwao.
Mpaka sasa hivi.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu nyumba zipo, nyumba haziwezi kupotea, zipo.
Mm.
Kwa hivyo kama anakalia mtu wa kwao, sasa ndio hapo mimi sielewi, kwa sababu hata hao waliokuwa wanakaa kwani walikuwa ni wa kwangu mimi.
Mm. Mm.
Si mimi nilikuwa ni mshirikina au sio washirikina?
Yeah.
Kwa hivyo nyumba zipo, huyu aliyenunua sijajua na matumizi gani nayo, kama kazipangisha, lakini naye ni wa kwao.
Mm. Yeah, okay.
Yeah.
Nyumba ziko wapi?
Buhongwa.
Bongo kwa mtu anaweza kupata ramani akajua.
Ukiwa pale Buhongwa, ukitoka tu stendi ya ukiwa pale Buhongwa stendi, kuna njia, labda niwaeleze, kuna njia moja, kuna kiwanja kimoja ambapo nimejenga zimepakana na kiwanja ambako walikuwa ni eneo la kanisa Katoliki.
Mm. Mm.
Yes, ambao lilikuwa limeenda mpaka milimani.
Mm.
Yeah, ni jirani tu, yaani ukitoka hapo sio mbali sana.
Okay.
Ndio.
Mm. Sawa, na mtu anauliza hapa, katika watu ambao wewe uliwaua ambao ulikuwa unatoa kafara kile zile za mwezi, wale watu ilikuwa ndio wamekufa moja kwa moja au wameenda kule kuzimu?
Ndio. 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 Nilikuwa naua, yani ndio nilikuwa naua kabisa. Nilipokuwa nikiambiwa niwe naua kabisa.
Mm.
Kwa hiyo hakuna vile ni wameuawa kabisa.
Mm.
Muda wetu wa kipindi unakaribia. Yaani unaanza kuongea na simu.
Halo,
Bado sekunde 5 kipindi.
vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo?
Oho.
Da, wahi basi ndugu yangu.
Fatma, Fatma, muda tayari. Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.